24. Nikamsikia Muliro anaongea, anasema ni marufuku watu kwenda mahakamani. Kaitoa wapi hiyo marufuku? Anavunja sheria. Kesi ya Lissu sio kesi ya ndoa, ni kesi ya kisiasa. Huyu ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini. Mimi nilishtakiwa Arusha kwa makosa mbalimbali. Mahakama kule Arusha ikaamua zifungwe spika nje, kesi hiyo inasikilizwa, watu wanasikiliza halaiki, kwa sababu halaiki nitaka kusikiliza kesi. Kenya, Raila akiwa na kesi mahakamani, television za taifa zinakwenda live ili haki tu sio itendeke, lakini ionekane imetendeka. Hapa anasimama polisi anasema ni marufuku, kinyume cha sheria. Wajua maana yake nini? Ukiona kesi ya Lissu, askari anaweza akavunja sheria hadharani akatangaza ni marufuku, wewe kuna siku hautahukumiwa mahakamani, utapelekwa kituo cha polisi, alafu utahukumiwa kwenda jela ukiwa kituo cha polisi. Na ndio sababu mahabusu nyingi nchi hii, mimi nimekaa mahabusu sana nchi hii. Unaweza ukaenda mahabusu ukamkuta mtu ana siku 100 mpaka siku 300 kesi yake haijakusikilizwa. Kuna watu wamekaa jela hapa miaka 5, 10, kesi hazijaisha. Hakuna anayejali. Ni kwa sababu wananchi mmeshindwa kuwajibika katika masuala ya msingi na haki.